Umoja ni nguvu, na hapa tunachokishuhudia ni shirika la hifadhi za taifa nchini Tanzania TANAPA limeunganisha nguvu zake pamoja na chama cha waongoza utalii nchini TATO kukamilisha ujenzi wa jengo la zahanati hii. Shabaha ni moja, kuhakikisha endapo itatokea mgonjwa yoyote ataonyesha dalili za COVID-19 akiwa katika hifadhi hii, anapata huduma ya uhakika na haraka.
Tunategemea kwa kupitia ushirikiano kuendelea kupanua hii huduma kwa kuongeza baadhi ya vyumba hili kwa kushirikiana na wizara, hasa mamlaka za afya za wilaya na mkoa, kuhakikisha hapa baadaye panakuwa ni kituo kikubwa zaidi na kinachoweza kutoa huduma zile za awali muhimu.
Leo hapa ni wiki ya tatu niko hapa, sijaondoka hapa, na hii ni kuwapa confidence wale wageni ambao wanaweza kutembelea Tanzania. Kwa tulivyokuja hapa tukaona hii dispensary is very good, tukaona okay, turekebishe, tuiboreshe, tupige rangi, tulete mahema, tumeleta mahema, hema zote hizi ziko ni yako full accommodation. Unalala huko, kuna sola, kuna kila kitu huko ndani. Na hapa sasa hivi tumeongeza sola kama hiyo hapo juu inavyoonekana.
Akiwa ameambatana na makatibu wenzake wakuu wawili, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda anafika katika eneo hili kufanya ukaguzi mahususi kabisa wa zahanati hii.
Na jitihada ambazo zimefanyika hapa ni kwa ajili ya kujenga matumaini zaidi kwa watumishi wote walioko TANAPA na wageni wetu wote walioko hapa, wakipata dharura kuna huduma nzuri hapa. Na si kwamba kuna huduma nzuri, uwanja wa ndege uko karibu hapo. Kwa hiyo kutakuwa na flying doctors. Kama umezidiwa wanakimbizwa. Hatutarajii tufike huko. Tunashukuru sana sekta yetu binafsi. Tunapongeza sana TANAPA na tunapongeza sana wenzetu wa TATO.
Kutoka hapa katika hifadhi ya Serengeti ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.